Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
La mwisho sasa.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine analalamika, tumeenda hospitali tumeambiwa damu hakuna. Analalamika wakati yeye mwenyewe hajawahi kuchangia damu hata siku moja. Sasa sisi tunatoa wapi damu ya kukupa wewe kama wewe mwenyewe hujawahi kuchangia hata siku moja? Changia damu alafu ndio uje ulalamike. Kama mimi na mimi nachangiaga damu, lakini leo nimeenda nimeambiwa damu hakuna. Sasa kuepusha kufikia kwenye malalamiko, kila Mtanzania awajibike kwenye kuchangia damu na hakuna madhara yoyote. Mimi nimechangia damu hapa na bado nyie mna uwezo wa kunihoji. Naweka maneno hapa mpaka mchoke wenyewe, na wala siumi kichwa wala hakuna shida ya aina. Nikitoka hapa naenda kwenye hamasa nyingine, wala hakuna changamoto ya aina yeyote ile. Sasa usisubiri kulalamika. Alafu kuna tabu nyingine tunazitaka wenyewe. Hujawahi kuchangia, kadi hii huna, unakwenda hospitali unaambiwa changieni damu, mnaanza kupigiana sasa. Wewe nani sijui, bwana baba mkubwa anaumwa, njoo tuchangie damu. Anaangalia mambo ya damu, anaweka kindege, anazima, anapotea. Unaanza kuhangaika mwenyewe, kuhangaika mwenyewe hospitali. Sasa kwa nini tufikie kote huko? Kwa nini tuhangaike kwenye kutafuta damu wakati damu tunazo tu, tunazurura nazo tu mtaani, haina faida yoyote mwilini. Ikiwa nyingi ya nini?
Eh?
Ikiwa nyingi, sema ikiwa nyingi.
Semaji,
Kwa hiyo kabla sijamaliza, kwa hiyo usisubiri kuanza likufike ndio uanze kulalamika. Toa damu yako mapema, ukifika zako hospitali pale unaingia kibosi. Unaambia nesi kamata mkwaju hapo. Anaangalia pap. Amechangia, okay, sawa sawa. Ndani ya muda gani?
Baada ya miezi 3 kwa mwanaume, mwanamke baada ya miezi 4.
Umeona sasa unadunda nayo ile. Na mimi nitoe rai kwa wanasimba. Kila mwanasimba achangie damu. Kila mwanasimba achangie damu. Hili ni agizo. Kila mwanasimba achangie damu. Una mambo matatu ya kufanya. Kununua jezi yako mpya kama hii yangu.
Napendeza.
Na ukinunua usitoe logo. Tembea nayo hivyo hivyo. Watu wajue kama ni mpya.
Muhimu kuskani.
Sijui sisi ndio wale wa shamba profession. Hii unatembea nayo watu wakuone. Ukishanunua unaibenjua kwa ajili ya kuscan. Iko wapi tena?
Hii
Iko wapi? Umeiona? Ewa, unabenjua kwa ajili ya kuscan. Ukimaliza unanunua tiketi yako kwa ajili ya Simba Day, na mwisho kabisa unajitolea damu. Haya ni mambo ya msingi ambayo mwana Simba unapaswa kuyafanya ndani ya wiki hii ya Simba.
Semaji, leo hii Simba mmefanya tukio kubwa sana kwa maana ya kurudisha kwa jamii, tukio la kutoa damu. Hili tukio lina maana gani kuelekea msimu unaofuata wa Simba Sports Club?
Nimejibu au kuwepo?
Msemaji, tuambie nini ambacho kinaendelea.
Mawili ya mwisho.
Tuambie nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia tuambie maandalizi ambayo mnafanya kwenye msimu wenu wa 17 ya kuonyesha kitu cha tofauti kwenye siku yenu ya Masa.
Maandalizi ya Simba Day yanaendelea vizuri na tuseme yamekamilika kwa asilimia kama 80 hivi. Mbosso anaendelea kujifunza kwa ajili ya, anaendelea kujifua kwa ajili ya kutoa burudani ya kiwango cha hali ya dunia. Na niwaambie tu Mbosso amedhamiria kweli kweli kwenda kuitikisa dunia kwenye burudani yake ambayo ataitoa siku ya tarehe 10. Anafanya maandalizi makubwa. Anakuja kutuimbia Aviola, anakuja kutupa power siku hiyo. Anakuja kutuimbia Seleman. Alafu atatuimbia na yule ngamia aliyepotea, ngamia wangu. Kwa hiyo wanasimba wajiandae na burudani kubwa, lakini matukio mengine pamoja na surprise kibao na zenyewe vile vile zinakwenda vizuri. Moja kati ya surprise kubwa sana ambayo wanasimba wasubiri kuiona ni namna ambavyo nitaingia uwanjani siku ya tarehe 10. Tumewaandalia uingiaji wa aina ya tofauti sana. Uingiaji wa kiwango wewe niwaambieni tu ili isiwe si tena. Mnamfahamu tai, ndege tai yule mrefu anabebaga kifaranga hivi.
Zingatia afya, zingatia afya.
Sasa yule ndege Ndio atanibeba, atanishika humu kwenye nani? Kwenye unajua ananyakuaga hivi nani? Nishtue kidogo.
Shtua kwanza. Afya muhimu.
Usijali, hii ni mashine. Mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo yule ndege ambaye anabeba kifaranga alafu anakwenda nacho juu ni tai anaitwa. Mwewe mnaita nyinyi Waswahili. Kwa hiyo atanibeba humu kwenye nani humu? Kwenye mabega. Alafu anakuja ananishusha pale katikati ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wanafurahia. Kwa hiyo kuna matukio mengi ya kufurahisha na mazuri ambayo wana Simba, lakini burudani kubwa wataiona kwenye kikosi chetu siku hiyo, namna ambavyo wachezaji wapya wataonesha ubora wao wa kiwango cha hali ya juu mno, namna ambavyo Simba mpya imetengenezwa, namna ambavyo tumejiandaa kwenda kufanya ubaya ubwela part 2 msimu ujao. Kusema kweli, wana Simba waje kwa wingi kwenye Simba Day siku hiyo, watakuja kufurahia pakubwa.
Semaji, kuna swali kutoka kwa mdau hapa, shabiki wa Simba anauliza wanasubiria kwenda na maji uwanjani, wanakaa zaidi ya masaa 5, wanatamani kupata kunywa hilo jambo.
Maji hayaruhusiwi kwa sababu chupa kama hii tufanye ya maji, umeingia nayo, baadaye unaweza kuitumia chupa kama hii kama silaha. Ndio maana hairuhusiwi. Tunachokifanya ni kuwa na watu wengi ambao wanauza maji kwenye vile vidisposal, vikopo vile, sababu kile hata ukikirusha hakiwezi kugeuka kuwa silaha. Ndio maana ya kuzuia. Tunafahamu mnakaa sana, lakini hatuwezi kuvunja taratibu za kidunia za mpira za kuruhusu watu waje na maji. Ukiruhusu watu waje na maji, kuna wengine watakuja na mahotpot, na kuna mahotpot ya chuma na plastiki, sijui umeelewa, unaweza kusababisha balaa uwanjani. Umeelewa mdau eh? Wewe bwana, una jezi ya zamani, kwa nini bwana? Nunua mpya, nunua mpya, sawa? Wewe mnyama upo wa maana, unavaa jezi ya zamani bwana. Nunua jezi mpya, sawa bwana? Eh.
Msemaji,
Okay.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.